Brother, na mambo ya uongozi unasemaje ya Nakuru Town East?
Naam.
Kwa sababu sisi ni wakazi wa Nakuru Town East.
Mambo ya uongozi tunasema kwanza hii siasa ya kusema ati sijui wewe si mkazi wa Nakuru, wewe sijui umetoka Nyeri, wewe sijui umetoka Kiambu. Hiyo si siasa.
Kabisa imepitwa na wakati hiyo.
Juu ukiangalia history ya Nakuru, ma MP wote wenye wamesimama, wewe ni mzee kidogo kunishinda, apart from nimesoma history,
Ndio. Ndio. Ndio.
siasa ya Nakuru hata nafikiria ule mbunge wa kwanza mwenye alikuwa hapa hivi Nakuru kusimama alikuwa ni ule Kothek ama alikuwa anaitwa nani ule?
Ndio. Ndio. Hapana. Actually huyu alikuwa anaitwa Achieng Oneko.
Achieng' Oneko kutoka Kisumu.
Alisimama na Kisumu, ndio. Na alikuwa na chama ya KANU.
Chama ya KANU.
Wakati huo ilikuwa ni chama moja, chama tawala, chama ya KANU.
Kwa hivyo ina maana kama alitoka Kisumu akakuja kusimama Nakuru,
Ndio. Ndio. Pia yeye ako na haki ya kusimama.
haiko na haki kusimama Nakuru.
Kwa hivyo mtu yoyote yule ambaye kwamba ni Mkenya na ana kitambulisho na pia ako na kura, anaweza kusimama kuwa kiongozi pale popote pale, bora tu ahamishe details zake za si kitambulisho ya kadi ya kura.
Kitambulisho. Za kitambulisho.
Akitoa Kisumu alete Nakuru, anaweza kuwa kiongozi Nakuru, katiba inamkubali.
Ni kweli. Ni kweli.
Sawa. Kwa hivyo hii mambo nyingine, alafu ukisema mambo ya viongozi ambao kwamba wamepita kama wabunge hii Nakuru, kwanza kuna wakati ilikuwa itu Nakuru Town East, ilikuwa inaitwa Nakuru hiyo wakati wa kina Achieng Oneko,
Ilikuwa Nakuru. Oh, ilikuwa imemixiwa baka na West. Ilikuwa combination.
yote yote yote, na ilikuwa ni kubwa sana Nakuru hiyo time ya Rift Valley.
Ni kweli.
Achieng Oneko, Mark Mwithaga, hawa ni watu ambao kwamba walikuwa William Komen, hawa ni watu ambao kwamba wamekuwa MPs hapa.
Mark Mwithaga. William Komen.
Ilipoletwa mambo ya chama mingi, multipartyism, wakati wa Moi na kina Matiba hiyo wakati, aliyekuwa mbunge wa kwanza kuchaguliwa sana Nakuru hapa, na bado si Nakuru Town East, ni Nakuru, alikuwa anaitwa Dr.
Multipartyism. Na Matiba.
Luali Oyondi. Hiyo ni 1992.
Kutoka Uluyani.
Ndugu yake Martin Shikuku.
Martin Shikuku.
Ndio. Yeye alichaguliwa na Ford Asili.
Ford Kenya. Ford Asili.
Ford Asili actually alikuwa ni mbunge hapa Nakuru. Alafu akaletwa ndugu yetu David Manyara.
David Manyara.
David Manyara DP 97 kabisa kabisa.
DP 97. Nimemkumbuka huyo.
Tukapata legislature ambayo kwamba alikuwa wa kwanza ni ambayo kwamba ni wakili, akatuwakilisha hapa Nakuru na chama ya Jubilee. I think NAK.
Ilikuwa NAK. Huyo alikuwa Mirugi Kariuki.
Mirugi Kariuki. Baada ya kufariki by election, kijana wake akaingia.
Kwa by election. Kijana wake akaingia.
Baada ya hapo tukapea ndugu yetu Lee Kinyanjui akakuwa ndio mbunge wa hapa Nakuru.
Lee Kinyanjui. Ndo
Ilipoleta mambo ya ugatuzi, hiyo ni kuanzia 2010 devolution, baada ya constitution imebadilishwa ikakuwa ni David Manyara.
Devolution. Naam.
David Gikaria,
David Gikaria.
kiongozi wetu.
Ndo alichukua kuanzia 2013 mpaka 2022.
Hivyo mpaka saizi, mpaka sasa yeye ndio ambaye kwamba ndiye.
Mpaka saizi ni yeye iko.
Kwa hivyo tunaona kuwa ni mtu yeyote ambaye kwamba ni Mkenya anaweza akasimama pali yoyote hii Kenya. Kama vile vile pia mtu yeyote ambaye kwamba ni Mkenya anaweza kupiga kura pale popote.
Mahali popote maadamu amejisajili huko at that particular time before IEBC wahairishe ama waseme time imefika ya kutopiga kura, kujiandikisha.
Anaweza akapiga. Na bado pia ya kujiandikisha. Anaweza kupiga kura.
Naam.
Na pia hata kama hajahama, anaweza akachagua rais pali yoyote penye atakuwa yuko.
Ni kweli.
Anaweza kuwa kura yake ni ya Kisumu lakini yuko Nakuru. Hapa Nakuru anaweza akapiga kura, akapiga kura ya rais peke yake ili
Ya rais peke yake, kwa sababu rais peke yake sio Wasugoi, kama vile tunasemaga ni wa Kenya mzima.
si wa Sugoi, ni wa Kenya mzima. Kenya mzima, Kenya mzima anaweza akachagua.
Asante baba.
So vile vile hii mambo ya kutaka kuleta matusi hii katika siasa ya Nakuru Town tunataka tubadilishe.
Imekuwa muda mrefu na siasa ya handouts.
Tutoe matusi. Handouts, actually handouts.
Unaionaje? Ama ni haki yetu kuipata hiyo handouts kwa sababu lazima watutolee.
Tunahitaji tukule.
Tunahitaji tupewe hiyo pesa kwa sababu lazima wameimwaga tu.
Tunahitaji tukule handouts. Tunaambiwa mtu akitaka kuwa MCA lazima akuwe na kama milioni 2 ama 3 ndio akuwe MCA. So hii milioni 2 ama 3 anapeleka wapi? Si analetea wananchi?
Because amewapea nafasi yao kuwauzia sera. Ni time yao wanachukua.
Kwa hivyo tunakula ile handout pesa ambayo kwamba wametuletea, alafu tunasikiza.
Sitting allowance.
Ni sitting, actually ni sitting allowance.
Sitting allowance.
Hiyo ni sitting allowance.
Asante.
Tumeenda kukaa kusikiza. Then tunasikiza nini ambayo kwamba ametuletea.
Sera.
Sera. Actually ni policies zile ambazo kwamba yeye anaona anaweza kutufanyia.
Zitatugovern.
Na hii ndio ambayo kwamba inatakana tusaidie sisi kama wakazi wa Nakuru Town East.
Tufundishane.
Tujue ni Gani ambayo kwamba ni bora na sisi, na pia tufanye decision yetu kama as a group, as a community, Tuone hapa ambapo kwamba tunapaswa kuchagua.
As a community. Ni kweli.
Na nikisema hivi, nafikiri watu saizi si wajinga.
Ni kweli, 21st century.
Si wajinga.
Mtandao iko kila mahali.
Si wajinga.
Si lazima tufungue dictionary, simu imetosha tu kutufundisha mambo yote.
Na ikiwa wewe utachukua majukumu ya kutaka kutukana watu, kwa mtandao, instead ya kuuza mtu wako, utakuwa unakosea mtu wako.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Na watu wengine kama sisi tutaona kuna mambo mbili hapa inatokea. Ya kwanza, wewe kutukanana, hujamtukana ule mtu.
Ni kweli.
Actually umempigia debe.
Umempigia debe ama umeonesha ujinga.
Ya pili ndio hiyo sasa.
Si ndio?
Kabisa, umedhihirisha ujinga wako.
Ujinga wako kweli.
So usidhihirishe ujinga wako kwa mitandao ya kijamii.
Ni kweli.
Ujinga wako brother, jiweke.
Because unaweza kuwa unampiga ule vita, tuassume unampiga wakili vita.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Katika kumutusi nywele nyeupe, mtu wa Nyeri Express.
Ndio.
Kumbe unamuuzia sera na at the same time unadhihirisha ujinga wako.
Ndio.
Allahu Akbar.
Ehe. Na sasa hivi ikiwa umedhihirisha ujinga wako na ule mtu ambaye kwamba wewe unampigia debe, tutamuona vipi?
Birds of the same feather.
They always flock together.
Zinakaa birds of the feather ina flock together.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Makosa.
Kwa hivyo tuache siasa ya matusi. Matusi imepitwa na wakati. Na actually sisi kama Waislamu, kwa sababu sisi ni Waislamu na hatuwezi toa dini Hatuwezi toa dini kwa mambo yetu.
Ni kweli. Ni Waislamu kabisa, nakubali. Makosa. Kweli.
Actually. Hatuwezi sema watu wanashinda wakisema ati siasa na dini ziko kando. Kweli siasa na dini iko kando, ndio. Lakini je, hii siasa haichangii katika mambo yako ya dini?
Inachangia tena pakubwa.
Zinachangia Kwa sababu pia katika dini yani ipo siasa.
Ni kweli.
Imagine wewe unaanza kusema hakuna Mungu. Si siasa. Unaanza kusema hakuna. Yaani unakataa kwanza hakuna. Kwa hivyo ni siasa.
Ni siasa.
So, tuache siasa ya matusi. Na sisi kama Waislamu tunafundishwa vipi? Tunaambiwa je? Actually Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Wakati mmoja alikuwa amekaa na maswahaba zake. Akawa anauliza swali. Anauliza, je, nyinyi mnamjua mtu ambaye kwamba anamlani mzazi wake?
Naam.
Anauliza swali kabisa. Nyinyi mnamjua mtu ambaye kwamba
anamlani mzazi wake? Ni kweli.
Maswahaba wake wakashangaa,
Ni nani huyu anayemlani mzazi wake?
Wanamuuliza kwanza, inawezekana?
Ya Rasulullah, inawezekana kweli?
Inawezekana mtu amlani mzazi wake? Akaambia naam. Inawezekana.
Naam.
Akauliza basi ni nani? Kina nani hao? Akaambia basi ni yule mtu ambaye kwamba atatukana mtu mwingine na mzazi wake.
Anamtukana mzazi wa mwingine Ni kweli. Because pia utatukaniwa mzazi. Si ndio habibi?
Hivyo. Ukitukaniwa mzazi ndio pia umemlani. Wewe umetangulia kwa sababu wewe umetangulia matusi.
Ay, kutukana mzazi wa mwingine.
Ehe, ukarudishiwa na mama yako.
Alafu na ukamrudishia na mama yako. Kwa hivyo nyinyi wewe unamlaani mama yako.
Ule mwingine amekurudishia wewe tu kwa sababu wewe ndio ulianza. Kwa hivyo tuache matusi. Kwa sababu ukileta matusi pia wewe kwa hiyo tu mtandao
Utatukanwa, utapata level yako.
Iko mjinga kama wewe.
Tena zaidi, hata unaweza kuwa mjinga lakini kuna ule wa chini zaidi ya wewe. Tena mjinga mjeuri.
Tena mwenye kuchakura.
Makosa.
Akachakura yako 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 yako, alafu anakuja anaiweka.
Mbaya, Mbaya.
Na ndio tunasema hii tuondokee.
Ituondokee, tunataka siasa ya sera.
Tuondokee mambo ya matusi.
Na Wakenya wachukue hii maneno. Watu wa Nakuru Town East, chukueni hii maneno na muiweke katika uzito.
Matusi
Tuuziweni siasa ya sera. Kwa sababu tukitoka kwa mizani za haki, tutaishi na handouts.
Ndio.
Na unaona loa biashara.
Ndio.
Watu wa loa biashara ambao si mlimani huko ama huku kiti
Ndio. Sema sisi.
58. Sisi watu wa loa biashara.
Sema sisi, sisi.
Tumeaminia handout sana.
Lazima.
Tukasahau sera. Na ndio mimi nikasema hatukusema Fadhili ni mbaya wala Wakabura ni mbaya.
Ndio.
Wala tunasema wa Jeff si mbaya wala Ndumia si mbaya.
Ndio.
Ndumia ashashuka chini, ashatuuzia sera.
Kabisa.
So mimi nikisema wakili na akili, nimemsikia vile anasema katika manifesto yake.
Ndio.
Kwanza yeye ananiambia mimi nawaomba kura nyinyi wakazi wa Nakuru Town East.
Ndio.
Na anasema mkinipea kura, issue ya bursary matches ni yenyu, ni constitutional right yenyu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi sitawaletea katika mashule ati mmepanga laini.
Mnapanga laini wazazi.
Tuta make sure tumeeka good auditors wenye watafika kwa shule zenyu.
Mashule.
Kwa sababu mtoto wa biashara anaweza kuja achukue.
Ndio. Ndio.
Na bado akuja achukue ya Kivumbini ward.
Ndio.
So mtu mmoja anapata basari mbili, wakati mwingine bado anakosa.
Basari mbili. Ndio. Amekosa, Ndio.
Kwa hivyo tuna lack oversight. Na good representation.
Ndio. Na hiyo Ndio.
Na hapo ndo mimi nimeona ikiwa huyu jamaa anasema kwa kila watoto wote wenye watakuwa wamesoma within Nakuru, yeye ata make sure ameingia shule.
Ndio.
Kuhakikisha kila mtoto amepata rightful yake katika ile basari.
Ndio.
Another thing ni history ya dialysis. Pressure, kidney zimeaffect wase wengi sana. Not unless atupeleke huko. There's a time I saw in Safaricom walirushia message. Wanasema kama mko Machakos, kujeni tuweke fistula ya mkono. Nikaona this issue imekuwa catastrophe in Kenya.
It is.
So it needs kukuwa addressed.
Ndio.
Na kama tutapata poor representation na poor oversight within Nakuru Town East, tutakuwa tunajitakia tujitaki radhi.
Tutakosa.
Kwa hivyo amesema ata create a kidney center.
Hatutakosa. Kabisa.
Hapo ndio inatuma anasema wakili na akili.
Na akili. Na actually wakili na akili haimaanishi ati wakili ametubebea akili. Kwa sababu kuna watu ambao kwamba wana mambo ya kuudhi, ya kejeli.
Hajatubebea akili. Kabisa Habib.
Ati amebebewa akili na wakili. Ati, wakili sasa iko na akili yake.
Tena si maneno tunaona ni za akili.
Wakili si
Alafu madam you can read and write. Na hata hiyo jina ya kushinda we can refer.
Wakili sasa iko na akili yake.
Haiko na akili yake.
Si mimi niko na akili yangu sasa hizi.
Nakubali Habib.
Kwa hivyo hii tukisema wakili na akili tunamaanisha kuwa wakili ako na akili ya uongozi.
Tena anaweza govern na anaweza tunga sheria pale.
Hiyo ndio kazi tunataka tumpeleke afanye huko. Asiende kulala.
Asilale.
Hapana, aende atuwakilishe kama wakazi wa Nakuru Town East. Kwa sababu Nakuru Town East kuna mambo mingi sana. Iko shida ambazo kwamba zinatukabidhi sisi.
Naam.
Na hizi shida ni zetu zote.
Ni kweli.
Si Bondeni peke yake, si biashara, si Kivumbini, si Flamingo, si Nakuru East na si huko Menengai kwa Wajeff.
Inatuhusu. Ni kweli.
Hii ni kitu ambacho kwamba iko. Na yani aje ni kitu ambacho kwamba iko Kenya mzima.
Ni kweli.
Kwa hivyo wakili atatusaidia.
Ni kweli.
Mfano ingine ni kuwa nikisema mfano namaanisha kuwa tumeacha siasa ya matusi.
Ni kweli.
Na pia tuache siasa ya ukabila.
Ethnicity.
Ya ukabila.
Yeah.
Wewe utake kuchagua mtu kwa sababu ya kabila yako.
Ni makosa.
Kabila yako itabadilisha nini? Itabadilishia Wakenya nini?
Hakuna.
Mimi na wewe brother tuko pamoja hivi.
Ni kweli.
Kweli kabila yako mimi inanijenga? Na kabila yangu inakubadilishia kitu yote.
Haikujengi chochote. Haikujengi, wala hainijengi pia.
Na nikikuangalia hivi kuna wakati siku moja nimeona kabila yako. Mimi naona mtu Abdul.
Haujaona kabila. Ni kweli.
Kwa hivyo hii ndio the same same principle tunataka tukue tuko nayo. Ukiona mtu yote hapo nje Kenya, mnasema ni ndugu yangu, is a Kenyan, is a fellow Kenyan.
Ni kweli.
Hiyo ya kabila eka kando, haina ya maana. Na hakuna siku utachagua mtu kwa misingi ya kikabila usaidike.
Na hii yenye wanarudi wanasema ati mtu atarudi huko penye ametoka.
Ndio.
Ama sisi watu wa Nakuru Town East tumeamua ni fulani, mumeamua na nani?
Kwanza swali ya muhimu sana. Nani ambaye kwamba aje hapa ni kwao?
Hata mimi nadhani ule mzee alitoka Mambrui amekuja mpaka hapa.
Nani?
Hakuna.
Actually Bantus, ukiangalia Bantus ambaye kwamba ndo wengi ambao kwamba wako hii Kenya yetu, Bantus.
Hakuna. Ni Masai.
Bantus naambiwa walitoka Congo. Kwa hivyo in reality hawa si wa Kenya.
Ni kweli?
Wametoka huko. Nilotes wametoka huko juu Sudan. Unaona? Kwa hivyo hakuna mtu ambaye kwamba tutasemaje ati tukiambiwa kila mtu arudi penye alitoka, Kenya itabakia ni Wamasai.
Ni kweli, itabaki Wamasai.
Itabakia ni Wamasai.
Kabisa.
Na ule ambaye kwamba anasema ati huyu si wa hapa. Unamuuliza kwa nini si wa hapa? Hajazaliwa hapa. Unamuuliza wewe umezaliwa hapa? Anakuambia yeye. Babako? Ati babangu. Sasa babako, kwa hivyo babako wewe kama yani unasema mtu mwenye hajazaliwa hapa hawezi kuwa kiongozi.
Hata unashindwa kumbe wazao walitoka mbali.
Kwa hivyo babako pia kwa sababu hajazaliwa Nakuru, unamaanisha hawezi kuwa kiongozi? Hii ni siasa ya ujinga.
Si ya sera.
Ya ujinga.
Ndio tunataka kuiambia we are going to make sure vijana wetu wameregister na tutawafundisha ethics.
Actually
Create hiyo social awareness. We need that.